Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu: mke wa rais wa Marekani Melania amkosoa mumewe kwa sera zake zinazotenganisha watoto na wazazi wao ambazo zinawalenga wahamiaji. Waziri mkuu mpya wa Ethiopia ameitetea sera yake ya kutaka kukomesha ugomvi juu ya mpaka kati ya nchi yake na Eritrea. Unaweza kuamini kuwa michezo ya kompyuta inaweza kukupa madhara ya akili? Naam, kaa nasi kwa mengi zaidi kuhusu taarifa hii.
Naam, kipenga ndio mwanzo kimelia sasa. England na Tunisia, mashabiki zaidi ya 20,000 wamewasili Urusi. Na ikiwa ni siku ya tano ya kombe la dunia, Urusi, Afrika haina hata bao moja. Huenda basi labda Tunisia leo akatuinua kidogo. Tunatarajia mechi ya leo.
Naam, karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Melania Trump, mke wa rais wa Marekani, amechukua hatua isiyo ya kawaida kwa kuilaumu sera iliyoleta utata iliyoanzishwa na mumewe. Rais Donald Trump ameanzisha sera kali dhidi ya familia zinazoingia nchini humo kinyume cha sheria. Hatua hii imesababisha mamia ya watoto, hata wale wachanga, kutenganishwa na wazazi wao na kupelekwa katika vituo vya kuzuiliwa watu. Umoja wa Mataifa umeitaja sera hiyo kuwa isokubalika. Kuingilia kati kwa mke wa rais kumetilia mkazo zaidi wito wa kusitisha sera hiyo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Eneo hili la mpakani ndio mlango wa kuingia Marekani na kwa baadhi ya familia ndio njia ya kuanza maisha mapya. Lakini wanapovuka mpaka wakitokea Mexico na kuingia Marekani, basi familia hizi hutenganishwa. Hili ndio limekuwa jambo la kawaida siku hizi. Hata watu wazima wasiokuwa na nyaraka zao hivi sasa huzuiliwa, hushtakiwa na kutiwa gerezani, huku watoto wao wakichukuliwa na kupelekwa katika vituo maalum kama hiki. Zamani hili lilikuwa duka kubwa hapa Texas. Sasa limetengenezwa na kuwa kituo cha kuwazuia watoto. Hapa hutunzwa, lakini ile kuwatenganisha wazazi na watoto wao bila shaka husababisha dhiki kubwa sana. Miongoni mwa familia hizi kuna watu ambao wanakimbia tu maskini na fujo. Zamani wengi wao huachiliwa tu waingie wakati wakisubiri mahakama kusikiliza kesi zao. Lakini Rais Trump ameondoa kile kilichokuja kujulikana kama kukamatwa na kuachiliwa na badala yake kuweka sera kali dhidi ya wanaoingia nchini. Hii inamaanisha kwamba hivi sasa kila mtu huzuiliwa na kushtakiwa. Ni juhudi ya kujaribu kuzuia idadi ya familia zisizokuwa na nyaraka kuingia Marekani.
Unapowashtaki watu, kuwazuia na kuwarejesha katika nchi zao, hali hubadilika. Hili ndio lengo la kuwa na serikali ya kutovumilia. Ikiwa jambo hili halishughulikiwi, basi linaweza kusababisha mgogoro mwingine.
Lakini inaelekea kuna hali ya wasiwasi katika ikulu ya White House kutokana na Melania Trump, mke wa rais, kusema anachukia sana kuona watoto wakitenganishwa na familia zao. Mama Trump ametoa wito kwa wanademokrats na Republicans kufanya kazi pamoja katika kufanya mageuzi katika suala la uhamiaji. Lakini wanaompinga kisiasa mume wake wanasema lazima rais ndiyo awajibike.
When you have a mother tell you directly that she's in fear that she will
Ikiwa mama atakuambia anahofia kwamba hatamwona tena mwanawe, na kama shirika la haki za binadamu linauambia utawala wa Trump unakiuka haki za binadamu, basi unajua tunachosema sasa leo ni Rais Trump, achana na jambo hili.
Sauti zimekuwa zikipazwa sana dhidi ya sera hii ya sasa na inaelekea zitazidi kupazwa zaidi, wakati kwa mara nyingine tena suala la mpaka wa Marekani na Mexico unaligawa tena nchi hii. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema kitisho cha wanasiasa wa Bavaria katika uongozi wa mseto wa kutaka kuwafukuza wahamiaji walio mpakani ni jambo ambalo linaweza kusababisha athari zisizotazamiwa. Amesema hatua hiyo huenda ikahujumu umoja barani Ulaya na mataifa mengine ya muungano wa Ulaya huenda yakachukua hatua kali zaidi katika mipaka yake. Mamlaka ya Rwanda imepiga mnada mali ya biashara ya familia ya Diane Rwigara, mfungwa ambaye ni mkosoaji mkubwa zaidi wa Rais Paul Kagame, ambaye alizuiliwa kushiriki katika uchaguzi wa mwaka jana. Anakabiliwa na mashtaka ya udanganyifu na vile vile kuchochea ghasia, kosa ambalo mama yake mzazi pia ndiye aliyehukumiwa nalo. Aliyekuwa mkuu wa chama cha soka cha Ghana, Kwesi Nyantakyi, ametupilia mbali madai kwamba alipokea fedha kwa njia ambayo haifai na akapigwa picha katika kitendo hicho. Katika taarifa ya kurasa 8, amekanusha vikali kufanya kosa na akasema pesa alizopokea zilikuwa ni za matumizi halali. Alijiuzulu wadhifa wake katika FIFA na vile vile CAF. Huku Ethiopia ikishuhudia maandamano mwishoni mwa wiki katika miji ya kaskazini, waziri mkuu mpya ameitetea sera yake ya kutaka kukomesha ugomvi kuhusu mpaka kati ya nchi yake na Eritrea. Bwana Abiy amesema mzozo huo ungelitatuliwa zamani sana. Akizungumza bungeni, alielezea kwamba kutekelezwa kwa makubaliano ya Algiers ya mwaka 2000 ingelikuwa ni kwa manufaa ya nchi zote mbili. Tofauti kati ya mataifa hayo mawili ilihusisha vita ambavyo vilisababisha vifo vya maelfu ya watu. Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi kutoka Addis Ababa.
Kuna hasira inaongezeka katika mji wa kaskazini wa Mekele kufuatia uamuzi wa serikali kutekeleza mkataba wa amani wa Algiers. Ilitiwa saini miaka 18 iliyopita kumaliza vita vikali kati ya Ethiopia na Eritrea. Lakini kwa waandamanaji hawa, makubaliano ya amani ni ya kusaliti maelfu ya watu waliokufa wakipigana vita vya mpaka na Eritrea.
Hii ni ardhi ya Ethiopia. Kwa nini tunawakabidhi ardhi ambayo tulilipia kwa vifo 70,000? Hatungelienda mahakamani kwa kitu ambacho tulikipata kwa kutumia nguvu zetu.
ፍርድ ቤት መሄድም አልነበረብንም። መሬታችን የመለስነው በኃይላችን ነው።
Matukio haya ni baadhi ya maandamano ya hivi karibuni kwa miji iliyoko kwenye mipaka ya Eritrea ambako watu wameitaka serikali kutoachilia maeneo hayo. Lakini akizungumza katika bunge, Waziri Mkuu Abiy Ahmed alisema uamuzi huo ulipaswa kutekelezwa awali.
Ninayo matumaini kwamba wananchi na serikali ya Eritrea watakubali jitihada yetu ya kutafuta amani. Ikiwa hawatakubali, basi tatizo litazidi tu kuwa baya zaidi. Sisi kama serikali tulifanya kile ambacho bunge liliidhinisha miaka 20 iliyopita, sio jambo jipya.
Pia alitetea ubinafsishaji wa makampuni muhimu inayomilikiwa na serikali kama vile shirika la ndege la Ethiopian Airlines na kampuni ya mawasiliano ya Ethio Telecom, akisema kuwa ni hatua muhimu kuboresha uchumi wa nchi ambayo inakuwa kwa kasi zaidi barani. Licha ya pingamizi na maswali ambayo yameibuliwa na baadhi ya waandamanaji na vilevile wabunge hapa hii leo, Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesema kwamba lazima majadiliano na mazungumzo yaendelee, kwani anasema kwamba mapendekezo yaliyotolewa kuhusu uchumi na hali ya amani hatimaye na Eritrea ni muhimu katika mustakabali wa taifa hili. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Matangazo yetu ya redio unaweza kuyasikia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar Kanasi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Rais Trump amesema raia wa Ujerumani wameanza kuwapinga viongozi wao kuhusiana na swala la uhamiaji, huku nchi yake ikishambuliwa kwa kuwa imezigawanya familia za wahamiaji. Bwana Trump ameyalaumu mataifa ya Ulaya kwa kufanya kosa kubwa kutokana na kuwaruhusu mamilioni ya wahamiaji na ambao wameubadilisha utamaduni wao. Huku maandamano zaidi yakifanyika Ethiopia, waziri mkuu ameutetea uamuzi wa serikali yake wa kutaka kukomesha ugomvi juu ya mpaka kati yake na Eritrea na ambao amesema ungelitatuliwa zamani. Kuna taarifa za kutatanisha kuhusu idadi ya watu waliouawa Katika shambulio la kujitoa muhanga huko kaskazini mashariki mwa Nigeria mwishoni mwa wiki, jeshi linasema watu 20 waliuawa, lakini wenyeji katika eneo hilo wanadai kuwa watu 32 ndio waliouawa, wakati wengine kadhaa wamejeruhiwa. Washambuliaji waliojitoa na kufanya mashambulizi hayo inaaminika walikuwa ni wasichana wadogo, baadhi yao wana umri wa chini ya miaka 10. Shambulio hilo lilifanywa katika mji wa Damboa katika jimbo la Borno. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Mmojawapo wa waathiriwa wa hivi karibuni kabisa wa shambulio la bomu la kujitolea muhanga lililofanyika kaskazini mashariki mwa Nigeria. Waliomshambulia walikuwa ni watoto wadogo tu kama yeye mwenyewe. Saa karibu 2:30 Jumamosi jioni, wanawake sita waliojitolea mhanga, baadhi yao inaaminika wana umri wa chini ya miaka 10, walifyatua mabomu yao kwenye kundi la watu huku walipokuwa wakisherehekea sikukuu ya Eid. Hakuna kundi lililodai kufanya shambulio hili mpaka hivi sasa, lakini wachunguzi wa eneo hili pamoja na waelezaji wa mambo wanaotuhumu Boko Haram. Kundi la Boko Haram limekuwa likizidi kuwatumia wanawake kufyatua mabomu ya kujitolea mhanga.
Boko Haram tends to prefer the use of young girls to conduct suicide attacks because, number one, they know it's effective.
Boko Haramu wanaelekea kupenda kutumia wasichana wadogo kufanya mashambulio kwa sababu wanajua yanafanikiwa.
It's been successful in the past. Because they know that these girls have better access to wherever it is that they need them to go.
Yamefanikiwa pia katika siku za nyuma kwa sababu wanajua kuwa wasichana hawa wana fursa bora ya kufika mahali popote wanapohitaji kwenda.
They're easily able to hide whatever it is, the IEDs underneath their clothing, underneath what they're wearing.
Wanaweza kuficha silaha zao kwa urahisi.
Shambulio hili la hivi karibuni kabisa limefanyika saa chache tu baada ya mkuu wa jeshi la Nigeria kuwasihi wakazi wa Borno waliotawanyika ndani ya nchi kurejea makwao, akidai kuwa Boko Haram sio kitisho tena.
Things are a lot safer. Attacks have definitely reduced considerably compared to around this time last year.
Mambo ni salama zaidi. Mashambulio yamepungua sana ukilinganisha na wakati huu mwaka uliopita.
There is a lot more that needs to be done.
Lakini kuna mengi bado ya kufanywa.
The military needs to start also training the local police, local law enforcement, local and all these other security forces on the ground to show them how they can also start maintaining peace and security within the various communities.
Jeshi linahitaji kuanza kuwapa mafunzo polisi wa eneo hili pamoja na wanajeshi wengine wote wa usalama ili kuwaonyesha jinsi gani wanavyoweza kuendeleza amani na usalama katika jamii mbalimbali.
Lakini mashambulio kama haya ya Damboa mwishoni mwa wiki yanazidisha hisia isiyo ya usalama katika eneo la kaskazini mashariki. Chama Omari Matata, BBC.
Kwa watu wengi, michezo ya kwenye kompyuta ni namna nzuri ya kujifurahisha na vile vile kuvutia sana, na wengine wanaitumia kama njia ya kupata muda wa kuwa na marafiki. Lakini kwa baadhi inaweza kuwa zaidi ya hapo. Shirika la Afya Duniani sasa kwa mara ya kwanza kabisa limeorodhesha uraibu wa kucheza michezo hiyo ya kompyuta kuwa na tatizo la akili. David Wafula anatuarifu zaidi.
Unaweza kuwa unapambana na mazimwi au unapigana na kikosi cha magaidi, chochote unachotaka kufanya. Unamwokoa malkia dhidi ya nungunungu anayekimbia kwa kasi, alimradi tu inafurahisha.
Inaweza kuwa kwenye kompyuta ya mezani, kompyuta za michezo hiyo au simu za kidijitali, zote zimefanya michezo hii ipatikane kwa urahisi na kwa bei nafuu. Na kwa baadhi, si tu njia ya kujifurahisha, lakini pia ni taaluma yenye faida kubwa. Kwa kujipatia wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya wacheza michezo hii wanapata mamilioni ya dola kila mwaka. Kwenye ukurasa wa mtandao kama Twitch, mamia yao wanacheza moja kwa moja. Ni ulimwengu wa dijitali zaidi, mbali na upeo wa wazazi wao.
There's professional players out there now.
Akiwa na jina la kimtandao Tommy T99, Ross Thompson amejijengea wafuasi wengi.
So people are going to people stadiums.
Watu wanapataje fedha siku hizi?
The basics are just kind of.
Kwa kawaida ni kama vile mapato ya matangazo ya biashara ambayo unapokea kutoka kwenye video au maudhui, na baadaye unapata wafadhili, wachangiaji kutoka kwa jamii. Halafu kuna fursa za kupata mikataba ya kibiashara.
Lakini sasa Shirika la Afya Duniani limeunda orodha mpya. Maradhi ya michezo ya kompyuta, kidijitali na video sasa rasmi imekuwa ina dalili tatu: kushindwa kujizuia ukianza kucheza, kupenda zaidi mchezo kuliko maswala mengine muhimu ya kila siku, na kuwa na uraibu wa mchezo licha ya madhara mabaya yanayojitokeza. Dalili hizi zikigunduliwa, inachukua mwaka mzima kupona. Chuo cha maradhi ya akili cha Royal College of Psychiatry kinasema wakati hakuna ugonjwa wa kupenda sana michezo hiyo, kwa idadi ndogo ya wachezaji inaweza kuwa ni tatizo, wakati urafiki wa mtandaoni unakuwa zaidi na kuwa halisi kuliko ule wa kawaida.
That's a crucial moment when
Huu ni wakati muhimu kwa wanaoanza kucheza, pindi tu wanapoanza kuithamini michezo hiyo kupita kawaida. Naweza kusema ni baada tu ya familia kugundua hawaonekani na wanajitenga kihisia na shughuli za kila siku walizokuwa wanazifurahia.
Sekta ya michezo ya kwenye kompyuta inachukua sura tofauti. Taarifa ya pamoja kutoka mashirika yote duniani yanayowakilisha sekta hii yalionyesha wasiwasi wao kuwa kupenda michezo ya kompyuta kupindukia bado ni tatizo linalotangazwa na Shirika la Afya Duniani. Teknolojia mpya ina maana kuwa mamilioni ya wanaocheza michezo hiyo leo wanajitumbukiza kwenye ulimwengu wa kufikirika kimtandao. Lakini kuongezeka kwa idadi ya michezo hiyo ni uraibu tu kama uraibu mwingine wowote. David Wafula, BBC.
Namna tukiachana na hiyo michezo, tunaangalia michuano ya kombe la dunia ambapo katika dakika ya 11 England imepata bao moja na kuitinga Tunisia ambapo kwa sasa hivi bado ni bila. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar Kanasi. Naam, karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa tunakwenda kwake Dayo Yusuf na michezo. Dayo, karibu.
Asante Mariam, lakini mambo hayajatendea vyema nchi za Afrika kufikia sasa katika kombe la dunia. Tunisia wameingia uwanjani katika mechi inayotarajiwa kusisimua sana na wanakutana na England katika kundi G. England tayari wamekuwa wakijigamba kwa muda kwamba mwaka huu ndio mwaka wao na tayari wameshaingiza wavuni bao lao la kwanza katika dakika ya 11 iliyofungwa na Harry Kane. Tayari kikosi ambacho kinacheza huko tumeona yupo beki wa Harry Maguire na mshambuliaji Raheem Sterling. Lakini je, Tunisia, je, wao ndio wataweza kuvunja kisirani upande wa Afrika mwaka huu? Tutataraji tujibiwe hilo baada ya kama saa moja hivi kufikia kutoka sasa. Mechi bado inaendelea. Lakini katika mechi ya awali kidogo kulikuwa na mechi ya Ubelgiji ambao na wao pia waliweza kujipatia bao lao au mabao mawili, huku Lukaku akifunga mabao mawili ya nguvu kabisa yake binafsi. Naam, tutarajie kuendelea kuangalia matokeo ya mechi zingine ambazo zimekuwepo katika mwishoni mwa wiki, huku Misri wakiichabangwa na Uruguay na Morocco pia wakanyolewa na wembe huo huo, isipokuwa wao ndio waliwapa Iran ushindi mkononi. Kwa mechi iliyosikitisha zaidi ni ile ya Nigeria, hawakusita kuwapa Croatia bao la bure na kisha mkwaju na wakalazwa 2-0, mechi ya kusinzia kabisa. Mechi ambayo mimi mwenyewe binafsi nilipenda, ilikuwa tamu kabisa wiki mwishoni wa wiki katika kundi E, Switzerland walioshangaza wengi walipowabana Brazil hadi mwisho na kutoka sare ya bao moja kila upande. Kidogo walijaribu rafu na Neymar ndiye alijikuta analengwa na wengi huku wakimwangusha kimakusudi kabisa. Mabingwa watetezi Ujerumani wao walinyamazishwa na Mexico bao 1-0, jambo lililoacha wengi vinywa wazi. Maelfu walijitokeza kutazama mechi hiyo iliyojaza uwanja nzima, lakini inasemekana kwamba nyumbani kwao Mexico ndio mambo yalishika kasi, ambapo idara ya jiolojia ilieleza kwamba imerekodi mtikisiko sawa na tetemeko la ardhi katika miji mikubwa, ambayo ilibainika baadaye kwamba ni mashabiki tu walikuwa wakishangilia mechi. Na mashabiki wa Brazil na Ujerumani nchini Kenya wao wameelezea masikitiko yao baada ya matokeo ya mechi.
Na jana nilienda zangu Pirates kuangalia Brazil, lakini kwa matokeo ya jana sikuona raha, because nilitarajia kwa ile ni mechi ya kwanza tutapata at least tatu, tukapata moja. Nikaona mwenyewe my favorite player Neymar yuang'ang'ana ng'ang'ana kutafuta kina Marcelo pale, lakini hatukuwahi, tukatoka draw draw, lakini sijavunjika moyo.
Mimi kama shabiki wa Ujerumani, jana kidogo tulipata majeraha, sikufurahia, nililala na maumivu, lakini kulingana na mpira ni lazima ukubali kushindwa pia, sio kwa sababu kuna mshindi na mshindwa. Na imani kwa games zinazokuja zilizobakia tutajitahidi, na kadri ya ule mchezo tulionyesha kuwa bado sisi ni bora, tunaweza kujiregea na tukafanya mazuri zaidi na tukafika fainali, na pia nina imani ili kombe safari pia tutalibeba tena.
Baadhi ya mashabiki tu hapo mjini Mombasa. Na kesho Senegal wanaingia uwanjani mjini Moscow katika mechi yao ya ufunguzi baada ya miaka 16 katika kombe la dunia, na ni mechi muhimu zaidi kwa marafiki wanne wa tangu utotoni, wakiwa na wa kwanza kusajiliwa katika chuo cha soka nchini Senegal na wamefuzu na kuwa wa kwanza kusajiliwa katika vilabu vya Ulaya. Hapo kesho itakuwa wa kwanza kutoka chuo hicho kwenda kombe la dunia. Maximiliana Mtenga anaelezea.
Yote yalianza katika uwanja huu. Mchezaji wa Everton kutoka Ghana, Idrissa Gana Gueye, anaonekana kama hakuwahi ondoka, kama alivyokuwa kijana mdogo alipowasili hapa miaka 15 iliyopita.
Na mapenzi yake ya soka yanaendelea kama vile wenzake kutoka utotoni, akiwemo Papa Ndiaye wa Stoke City, Kara Mbodji wa Anderlecht Ubelgiji na Saliou Ciss wa Angers Ufaransa. Na kwa pamoja wao ndio wachezaji wa kwanza waliofuzu chuo cha soka cha Diambars kucheza kombe la dunia. Maktar alikuwa miongoni mwao.
For us it's a big honor today to have four
Ni jambo la kujivunia sana kuona wachezaji wanne kutoka chuo chetu wakishiriki kombe la dunia. Inawatia motisha sana vijana wadogo kufanya juhudi zaidi nao pia wafike huko. Nakumbuka Papa Ndiaye alikuwa mdogo wetu, lakini alikuwa na juhudi sana na mtiifu. Nakumbuka kila siku akiwa wa kwanza uwanjani. Nikimkumbuka Papa Ndiaye, nakumbuka Simba.
When I remember Papa Ndiaye, I remember a lion.
Vijana wanaopata mafunzo hapa wanafundishwa kiundani zaidi kuhusu soka na ufanisi wao masomoni unatiliwa mkazo pia. Ufadhili zaidi unategemea mauzo ya wachezaji katika vilabu vingine na michango ya wahisani, na fedha zote zinazopatikana zinatumika kuendeleza chuo. Huku Senegal wakiwa na midundo ya mioyo kurudi uwanjani kombe la dunia baada ya miaka 16, mashabiki na wadau wengine wote wanasubiri kuona kikosi cha sasa kinaleta matokeo gani. Nao wachezaji wa pekee wa Afrika waliowahi kucheza hadi robo fainali ya kombe hili mwaka 2002 wamewapa ushauri.
Sisi tulikuwa kichaa kidogo, na kama Mwafrika katika kombe la dunia unahitaji kuwa kichaa kidogo. Kichaa kwa njia nzuri, lakini kwa sababu hakuna kitu kisichowezekana katika dunia hii. Tunaliweza hili. Mbona tusifikie nusu fainali? Tunahitaji tu utulivu wa akili na nidhamu.
Tunazo nafasi nyingi na fursa za kufunga. Ndani ya kikosi hiki kuna mchezo wa hadhi ya juu sana. Muhimu zaidi ni kuwa Senegal ina zaidi ya watu milioni 40 na wajue kuwa sote milioni 40 tunawashabikia wao. Sisi hatuogopi kamwe, tuna imani sana na timu yetu.
Naam, tumearifiwa kwamba Saliou Ciss ameondolewa kutoka kikosi hicho cha Senegal cha kesho, lakini mahala pake amechukua Adama Mbengue. Sasa turudishe kwake Mariam.
Asante sana Dayo. Naam, kwa muda mrefu jiji la Hong Kong limesifika sana kuwa na jamii ya wavuvi na vile vile chakula kinachotoka baharini kimekuwa sehemu ya utamaduni wake. Lakini utafiti mpya umegundua kwamba samaki katika kanda hiyo sasa hivi wana kiasi kikubwa sana cha plastiki ndani yao, taswira ambayo inamaanisha kuwa watu katika eneo hili hula plastiki hiyo hiyo kutoka samaki hao. Alex Mureithi anatusimulia zaidi.
Ni tamaduni muhimu kwa wanaoishi katika jiji hili. Lakini sasa imebainika kuna uwezekano kuwa kando na samaki pia wanakula chembechembe za plastiki. Mjini Hong Kong watu hupenda kupika vyakula vya wanyama kutoka baharini na samaki.
Inanifanya kuwa na maswali mengi.
Nilianza kupunguza kiwango cha chakula ninachokila cha wanyama kutoka baharini.
Uchunguzi uliofanywa na chuo kikuu ulipata asilimia 60 ya samaki wana chembechembe ya plastiki. Samaki mmoja alikuwa na chembechembe 80 ndani yake.
Hong Kong ni jiji lenye watu wengi sana na tuko karibu na bahari. Kwa hivyo kila kitu tunachokitumia kina uwezo mkubwa wa kuingia baharini kupitia mito au mifumo ya kuondoa maji taka.
Tuna wasiwasi sana kuhusu swala hili. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi na pia tunatoa tathmini kuhusu mifumo yetu.
Wanamazingira wanasema Hong Kong bado haina sheria za kudhibiti utumiaji wa plastiki wala hakuna mipango na malengo ya kupunguza matumizi ya plastiki. Kila mwaka mamlaka ya Hong Kong huondoa tani 16,000 za takataka kutoka baharini, lakini bado kiasi kikubwa cha plastiki kinaliwa na samaki. Wanapokula samaki, baadhi ya watu wanafikiri wataiona plastiki hiyo na kuepuka kuila, lakini chembechembe hizi za plastiki ni ndogo mno kiasi kwamba hazionekani waziwazi. Alex Mureithi, BBC.
Naam, na sasa basi haraka haraka tuangalie ujumbe wako kupitia internet yetu ambapo tunaangalia swala la kompyuta na michezo yenyewe. David Lokowe anasema ni kweli kabisa, ukikuta mtu yupo katika gemu hiyo kabisa hata huwezi kumuita. Naye Charles Mikoma anasema huo ni mchezo kama michezo mingine na hiyo ni ya kufurahisha tu, wanayosema ni maoni yao. Na Andre Sabayo anasema sio tatizo, lakini inaweza kuwa tatizo kwa mtu ambaye anatumia kila siku. Na basi kwa habari hizo Tuna cha ziada ni Mariam Omar na kutakia usingizi mwema, lala salama.